Maendeleo. Na kwa sababu nyinyi mnajua mimi saa zingine husema kama mbaya mbaya, leo sisi tunasema rais amefanya vizuri kutuletea nini? Maendeleo. Na tungetaka tumhakikishie asiwe akiambiwa ati asikuje Nyeri. Sisi tunataka akuje tena na tena na atuletee nini? Si ni kweli? Niguo kana tiguo? Niguo kana tiguo? Nĩ ithuĩ twathondekire thirikari ĩno. Leo tuikare thĩ twĩrorere andũ makĩrĩa. Si lazima tukue ndani na tuletee maendeleo yetu. Wangapi wanasema hivyo? Mkono juu.
Nyeri Governor Mutahi Kahiga, who is a close ally of former Deputy President Rigathi Gachagua, yesterday made a surprise join to visit and welcome President William Ruto along other leaders during his visit to the region. Kahiga, who has been vocal about Mount Kenya politics landscape, took the opportunity to emphasize the importance of continued development while substantially reinforcing his support for Gachagua's leadership. People didn't imagine, because if you remember, when President William Ruto was with the leaders from Mount Kenya, Mutahi Kahiga was the only governor from Mount Kenya who was absent during the visit or during the meeting at State House. Yesterday, during the launch of Naro Moru Hospital, Naro Moru Road, Kahiga made a surprise appearance and took the podium to welcome the president. In his speech, he also said that we cannot sit down and watch other people eat from the government we formed. Telling you what, does Kahiga officially abandon his former boss, Rigathi Gachagua? Or was it an influence of money that made him to come to President William Ruto's rally? Remember, during the test of impeachment, alikuwa amesema kama mbaya mbaya, which means they will not support the president in Mount Kenya at whatsoever means. Another close ally of Gachagua is another MP from Laikipia County, who is a very staunch supporter of Gachagua, and yesterday he was among the leaders who welcomed the president during his visit to Laikipia County. Does it mean that the Mount Kenya is literally, little by little, changing its perception from supporting William Ruto looking forward? Because this is the major comeback of some of the key strong allies in Mount Kenya politics. Upon welcoming the president yesterday, he highlighted a number of issues, including the equipment to Naro Moru Hospital that he said it had promised during the regime of Uhuru Kenyatta and William Ruto, then now President William Ruto and Gachagua, and later now President William Ruto and Deputy President Kithure Kindiki. Kahiga pointed out that in Mount Kenya, they will support the government mia kwa mia, drawing a lot of speculation whether he support officially the government or he was blackmailing the president because the president was present at his area of authority. Remember, Kahiga appeared for the first time to be with the president since impeachment of the former Deputy President Rigathi Gachagua. And here is the speech of what he said during that meeting.
Nimuite gavana wetu Mutahi Kahiga akuje atusalamie.
Asante sana naibu wa rais, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa William Ruto na viongozi wote walio mahali hapa. Nichukue nafasi hii kwanza niwakaribisheni hapa. Hapa ni Kieni na sehemu hii inaitwa Mweshueri. Mweshueri inamaanisha mwenye kujitafutia. Ama si kweli? Nyinyi hamjambo? Your Excellency, tungetaka kukushukuru kwa sababu umekuja kutuletea maendeleo. Tayari tumeona umeleta zaidi ya milioni 850. Hao watu walikuwa wamebaki nyuma kwa njia ya stima. Pesa zangu ni kidogo, nimeng'ang'ana na tu barabara. Your Excellency, ukipata barabara tusukumie. Tunakushukuru pia Kwa sababu tulipozungumza na wewe maneno ya hospitali ya Naro Moru, tulikubaliana kwamba ungetuongeza machine. Ulisema tupewe, tulipewa, lakini hawakuripoti. Kitu kimoja tu nataka kusema, nataka nimshukuru rais kwa sababu ametuletea maendeleo. Na kwa sababu nyinyi mnajua mimi saa zingine husema kama mbaya mbaya, leo sisi tunasema rais amefanya vizuri kutuletea nini? Maendeleo. Na tungetaka tumhakikishie asiwe akiambiwa ati asikuje Nyeri. Sisi tunataka akuje tena na tena na atuletee nini? Si ni kweli? Niguo kana tiguo? Niguo kana tiguo? Nĩ ithuĩ twathondekire thirikari ĩno. Rĩu tũikare thĩ twĩrorere andũ makĩrĩa. Si lazima tukue ndani na tuletewe maendeleo yetu. Wangapi wanasema hivyo? Mkono juu. Asante sana, Mungu awabariki.
Wapi makofi ya Gavana Kahiga? Wacha nimuite mbunge wetu Mheshimiwa Wainaina Njoroge Washeni.
Asante, asante. Asante watu wa Rogerena, mugeni. Mugeni. Rais wetu na naibu wako na viongozi wa serikali ambao tuko hapa, viongozi wenza, leo nina shukrani kubwa sana kwa vile mumejitokeza kama tulipanga na nyinyi jana na juzi ya kwamba tuna mgeni. Tukasema mgeni njoo, mwenyeji apone. Si ndio tulisema mgeni njoo, mwenyeji apone. Rais, tunakukaribisha area yako. Hii ni watu wanakupenda kwa ajabu na kwa kila hali. Rais, watu vile umeongelesha maneno ya title, walikuja hapa 1972, ilitubidi tutoe kesi makotini, walikuwa na political title. Leo ndio umedeclare wako na title deed za Kenya. Na hayo tunakushukuru kukuja kucommission na kukubalisha hiyo kazi iendelee. Vile tulipanga shauri ya hii hali ya hewa, mtukubalishe watu wangu wa Rugerene, tuko na nafasi ingine, tutakuwa na rais mpaka Friday. Mambo yetu ya barabara ya Kebo tutakuwa na nafasi bora ya kuyazungumzia hapo mbeleni. Thank you so much and God bless you.
Thank you. Wacha sasa nimuite Senator wa Nyeri, Senator Wamatinga.
He, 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 he. Andũ a Mwĩcieri, andũ a Kĩeni, nĩ inyuĩ mwaumĩra ũguo kuona njamba ĩno twathurire, ĩno twaugire tũkwenda ambe ĩrute wĩra. Your Excellency sir, sisi watu ya Nyeri tumesema siasa kidogo, kazi mingi. Na sisi tumesema kwa sababu hii serikali sisi ndio tumechagua, tunataka maendeleo. Hawa watu unaona hapa ni wakulima wa mboga, ni wakulima wa chakula, tunataka watengenezewe njia mzuri ya kupeleka mali yao sokoni. No nĩ atĩrĩrĩ andũ a Mwĩcuĩri, tũtingĩrũnda mbogo o rĩrĩa yagwa thĩ twĩrwo tũtigane nayo. Na mũtumia mũgĩ ndoraga ikũmbĩ rĩihũire, na mũtumia mũgĩ ndoraga hĩndĩ ya magetha. Twaikara thirikari-inĩ ĩrĩkũ? Twaikara thirikari-inĩ ĩrĩkũ? Tumesema tutasonga na tutasonga na. Asanti sana, Mungu awabariki.
Thank you very much. Mama County, Mheshimiwa Rahab Mukami. Wapi makofi?
Andũ a Mwĩcieri mũrĩega, Mwathani agocwo. Nĩ mwakena nĩ kũreherwo title. Your Excellency, tume.